Damu Yesu Kristo juu ya kila mmoja wetu, juu ya eneo hili, madhabahu haya. Acha Roho wako akatutawale. Ni asante maana umeaminifu atatenda hivyo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen.
We want to talk about the Holy Spirit. Mitume 10:38 kuhusu Roho Mtakatifu, na lengo letu hasa la darasa ni kuelewa mlengwa wa Roho Mtakatifu na mazingira ya Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Na tulikuwa tunajaribu kurekebisha macho yaliyochepuka ya Mpentekote. Maana Mpentekote unapoongea kuhusu Roho Mtakatifu anasahau ni kwa sababu yake yeye, anafikiri ni kwa ajili ya makundi. Kwa hiyo anakosa kuapply kwa maisha yake, ana release kwa other people. Lakini lengo la darasa letu ni kwamba before you think about applying things Holy Spirit about other people, you first of all allow him aweze kudeal na maisha yako individually. Maana Roho Mtakatifu anakusaidia wewe as an individual kuwa na mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio sababu katika Joeli 2 inasema, na itakuwa siku za halafu nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, wote wenye mwili wote. Ukiuliza like in this place utaambiwa kwamba 50 people. Wote ukiulizwa kwa mkutano wa mwanasiasa utaambiwa like 5,000 people. Wote ukiulizwa in a congregation of a Catholic procession utaambiwa it depends on the number. Wote who are individuals in numbers. Bwana asifiwe sana. So anaposema kwamba wote ni kwamba kila mmoja wao mwenye mwili atapata mimino wa huyo Roho Mtakatifu, na wana wenu, every son, wana wenu, every son watatabiri. Praise the Lord. Naomba niongee kuhusu wana. Those people who are faithfully under authority of your father. One. That's why we can be in this place, lakini usipate the gauge ni pale eneo la uwana. Are you really having? Maana sonship inakupa tohara ya kuelewa mamlaka. Bwana asifiwe sana. Na siri ya kufanikiwa maishani ni kuelewa kazi ya mamlaka juu ya maisha yako, maana hata kuinuliwa kwako kunategemea vile utakavyoishi na mamlaka. Mamlaka gives you a discipline to live and achieve, na inakusaidia ku avoid wasting your life, ili kwamba uwe na maisha ambayo yana faida. Praise the Lord. Kwa hivyo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu watatabiri, wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu, Bwana asifiwe sana, wataota ndoto. Tunataka tuliangalie from individual point of view na ujihoji unavyoishi na Roho Mtakatifu. Wapendwa, we can have a church of people who make noise, but we are having individuals who make the Holy Spirit complain to God. They grieve the Holy Spirit in the individual life. Lakini publicly, hili jambo naweza kusema kwamba as I've been doing evaluation of my life on the last year, the last 2 years evaluating my life and my walk with God, that's when I started realizing this depth kwamba, oh God, I've been using, only allowing the Holy Spirit to use me to talk to people, use me to speak in tongues so that people may see, use me to prophesy, use me to heal people. But kumbe kuna mahali nimetatizika, kuruhusu Roho Mtakatifu anitawale individually, so that he can be in my bedroom, so that he can be in my phone, So that he can be in my house, so that he can be in my classroom, so that he can be in my office, so that he can be there when I'm joking with somebody. Saa zingine we joke na unakuta kwamba ile joke imemkwaza Roho Mtakatifu, lakini we just brush it. Ah, si ni utani tu. But the real sense ukitoka pale uko empty. Are we together? Amen. In the real sense umetoka pale uko empty, maana umemkwaza Roho Mtakatifu, maana nembo yako au your mark doesn't allow you to talk what you talked. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo naomba tunapoingia ndani ya sehemu hii ya kazi ya Roho Mtakatifu, nafikiri nimejenga mazingira ya kutosha uweze kuelewa kwamba hizi kazi ambazo tunataja ni kukuhusu wewe, na itakapo kupata wewe na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, now this church itatajwa kwamba ile kanisa ni ya kiroho. Amen. I know of one church, a church I've known as a prophetic church for many years, lakini huwa najua kwamba 25%, 35 and 75% of their prophecies za uongo. 75% of their prophecies za uongo. Na kwa sababu watu wa leo wanapenda kuonwa na kutabiriwa, they flock there to be told lies, but they don't really grow. Praise the Lord. Roho Mtakatifu akikujaa, ukiangalia from Genesis 1, anakupa sura na umbo. Na ukiangalia Genesis 1:26, sura na umbo ambao mbingu inatamani ndani yako ni ile ya yeye. You must reflect God on earth. Are we together? Anakupa sura na umbo uweze kujawa Roho Mtakatifu, and then you display sura ya shetani. That's why anytime you feel like there is a devil on display in your life, God allows you to repent. Because before you repent, the kingdom of God is not near. After you repent, falme wa Mungu unakuja karibu na wewe. Maana katika toba unamtawaza Mungu kuwa mfalme juu ya maisha yako na unajidemote usiwe mfalme wa maisha yako. Maana wingi wetu ukishajitawaza wewe mfalme wa maisha yako, now you give in to the devil, now he rules. Lakini shida kwanza huwa umejitawala wewe. Sababu tunasema lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe na kudanganywa. Tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi, dhambi nayo hukomaa huzaa mauti. Are we together? Tamaa huwa vinafanya mtongozo na uongo, wanatongozana. Tamaa na uongo wanatongozana. Ayauliza jirani, umedanganya mara ngapi wiki hii? Alafu tamaa inachukua mimba, inazaa dhambi. Dhambi, it starts with you. Wapendwa, naomba utoe crowd. Naomba urudi ujiangalie, ulizaliwa peke yako. Naomba urudi ujiangalie, utasimama mbele za Mungu peke yako. Naomba utulize kidogo mshawasha wako wa kutaka kubandika watu mikono wakianguka chini. Naomba utulize kidogo ile kiburi chako cha kutaka utabiri wakisikia. Naomba urudi kuhoji maisha yako wewe mwenyewe. Praise the Lord. Hallelujah. Maana inasema Acts 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Jambo lingine ambalo tunatambua hapa ni kwamba unapojawa na Roho Mtakatifu ni kwamba umepewa uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Mara nyingi wapendwa, tumefanya blunder ya kuja kanisani na kusema hatuhisi uwepo wa Mungu hapa. Hata mkafagia na fagio.
Hautakuja. Hata mkaimba the newest song old fashion, it will not come. Maybe you will have some emotions, lakini uwepo wa Mungu ni kwamba tunyoshe maisha yetu, aone sura yake ndani yetu, atashuka kutukubali kama dhabihu. And we will see his presence kwanza ndani yetu, alafu ndani ya mazingira. Amen. Tutaona uwepo wake kwanza ndani yetu, alafu ndani ya mazingira. That's why asipingi hii kitu kimekuja leo kinaitwa worship experience. Lakini I find it to be like, to me it's a demotion. But to me, you are supposed to be having a worship experience 24/7. Maana Zaburi moja anasema anatafakari neno la Bwana usiku na mchana. Then God will give you a new song to sing. Every other day according to your meditations, you will realize points to repent as you meditate day and night. And then you are walking as an Eden to the Lord, walking in the presence of God. So you have a worship experience 24/7. Praise the Lord. Hallelujah. And let me tell you, wakati kanisa litaelewa maana ya neno worship experience, tutarepent hizi vitu tunafanyanga. If you have experienced worship, kuna mambo lazima yaonekane. True repentance itaonekana pale mahali. Power to perform miracles will be seen in that place. Na ukichunguza haya ni mambo yanatakana yawe ndani ya our daily life. Sin will die. You are supposed to be having a worship experience 24/7. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Roho Mtakatifu mruhusu kudili na maisha yako individually ili uwe mtiifu. Wapendwa, tusidanganyane kama makundi, kumbe tusindikizana kuzimu. Kazi ya kwanza Roho anafanya juu ya maisha yako, anakufundisha neno la Mungu. Yohana 14:26. Anakufundisha neno la Mungu. Roho Mtakatifu atakuongoza kulisoma neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu, kuliimba neno la Mungu. That's why nyinyi mnaimba nyimbo za TV tu, maana ndio mmesikia tena kiajali kuona kula. Hakuna wimbo unatafakari unaimba. That's why nikianza kuimba karibu na wewe, e Mungu wangu, hapa mtajiuma midomo. Why? You don't even have songs to sing. Singing is one way of meditating on the word of God. Roho Mtakatifu anakusaidia kulisoma, kulichukua na kulielewa neno la Mungu, na analitafsiri ndani ya maisha yako, na anakupimisha na hilo neno ili kukufunulia udhaifu wako, na anakuelekeza ndani ya toba ya kweli, na ukisha tubu anakuja anakuambia umesamehewa, wewe ni mwana wa Mungu, na anashuhudia na roho yako wewe ni mwana wa Mungu. Praise the Lord. Anakusaidia katika kuelewa neno la Mungu, akizalisha imani ndani ya maisha yako by applying the word of God to your situation. Sometimes mpendwa anakuja hapa, anaomba, anaanguka chini, anacheza, anazunguka kanisani. Mkifika Tuesday akikueleza shida yake, ukianza kumwambia unajua Mungu atakusaidia, anakuangalia asifu na mkwazo. Lile neno Mungu amekuongelesha leo lina unabii wa kukupa ushindi wiki nzima kama utalitii. Mimi huwa naongea na watu wengi waliovunjika moyo Monday to Saturday, na si hapa tu, katika mwili wa Kristo, maana wengine wenu ni Sunday worshipers. Amen. We need to change. Now Sometimes you got to understand culture. Ukiona nikiongea na wewe na usikie nakwambia takaseni Kristo mioyoni mwenu ili muwe tayari kujibu kila swali kuhusu imani yako, huwa ninakuhubiria nikijua I'm dealing with a backslider. Anytime nasikia nikikwambia hilo neno, huwa najua huyu lile amehubiriwa wala hajalishika wiki nzima. Maana kama umelitafakari usiku na mchana utatakasika. Na swali ni mitihani ya maisha, ikija utajikuta kwamba unaweza kumbana nayo. Praise the Lord. Naomba niwaambie, some of you are coming up as ministers. Mungu awasaidie, lakini being a minister is not very easy. Kuna siku nilikuwa naongea na mpendwa mmoja nikamwambia, you need a certain level ili uwe unaweza kunishauri. Because what I carry is a lot and the temptations I face are more. Why? Level ya mtihani ya mtoto wa form 4 na ya mtoto wa standard 5 viko tofauti. So leo pengine napitia algebra. Sasa amekuja kunishauri niambia, lakini mzee, 1 plus 1 huwa ni rahisi tu. Praise the Lord. We face battles every day. We go through situations. Tunavunjika moyo. Lakini the word of God ambayo unasoma na unahubiriwa na unasikia, Roho Mtakatifu anakufunulia ndani ya hilo neno. Akisha kufunulia, analiapply ndani ya situation yako, anakuambia lakini Mungu amesema hivi na hivi na hivi, ili uinue imani yako. Na unapoinua imani, you overcome. Praise the Lord. Hallelujah. Pasipo imani huwezi mpendeza Mungu, maana imani ni when you obey and respond to what he believes, what he say, na unamwamini kwamba aliyelisema ni mwaminifu. Simply that, then he will do it. If you don't believe what God is saying about your life, huwa umehukumiwa, maana unamshuku kwamba yeye hawezi. One way ya kumpa utukufu Mungu ni kuamini alilosema atatenda. It is more important kuliko kusema sifa na utukufu wapewe Bwana. Eti tunampa Bwana, tumpe utukufu Bwana, tumpe utukufu. Na wewe humwamini atakupa karo, sio ni muongo. Mwamini alilonena atatenda. Atapokea hiyo sadaka na atakutendea zaidi. Lakini humwamini, unaimba chorus kama painkiller. That's why so many of us wanaishi bila kutendewa. Roho Mtakatifu hutufundisha neno la Mungu. Basi hutufundisha neno la Mungu ili atufunulie alivyo Mungu katika neno lake, atufunulie alivyo Mungu, tutamani kuwa alivyo Mungu ili kwamba tutubu, sura yake ijengeke ndani yetu, we walk in authority. Praise the Lord. Sura ya Mungu ndiyo inakufanya utembee katika authority. So Roho anakulinganishia ulivyo na Roho na Mungu alivyo, ili kwamba utamani Mungu alivyo, utubu dhambi inayokunyima sura ya Mungu, ujengewe sura ya Mungu, you walk in dominion. Tutakapofika mahali hapa, hatutafundishwa sana kuhusu mapepo. Siku moja dada mmoja alitaka kufundisha kuhusu mapepo. Ametoa masomo ya Mnigeria mmoja, asema sijui kuna jini kibwengo, nataka nichukue 30 minutes kutoa, sijui kuna jini nani, sijui kuna jini makata. Nikamwambia ni nyingi tu, hatutaki kuzijua. Mimi nataka nimjue Yesu. Nikishajua Yesu vizuri na sura yake ijengeke ndani yangu, hata lije jini jipi atakalotengezwa leo, tena halitanigusa. Ni nani anayekaribisha mapepo katika maisha yako kama kwanza si wewe mwenyewe? Maandiko yanasema kwamba kuna silaha itakayofanyika kinyume naye ikaweza kufanikiwa.
Maandiko anasema kwamba aishie ndani yangu ni mkuu kuliko ambaye yuko nje. Huyu pepo amepata wapi nafasi kama kumfungulia mlango? Ni kwa sababu hukumjua babako anapofanana wa mbinguni. Hawa alipotii sauti ya shetani alimkosea Mungu. Praise the Lord. Unapewa sura ya Mungu tulisema, maana dunia ina sura nyingi sana ambazo ni nzuri. Leo sura imeingia kanisani ya mavazi yasiyo na stara, nayo inaiba watu. Gospel artists wanavaa vibaya, wanadanganya kanisa. Watu makanisani wanavaa hivyo siku ya ibada. Praise the Lord. Hallelujah. Roho Mtakatifu tufundisha neno la Mungu. Namba 2, anatuhukumu kuhusu dhambi. Hii nimehitaji. Anatuhukumu kuhusu dhambi. Anatuhukumu kuhusu dhambi. Anatuonya kwamba hii ni dhambi, umetenda dhambi, tubu dhambi hii. Roho Mtakatifu anatuhukumu kuhusu dhambi individually. Kanisa la leo limezoea yale, wapenda tutubu, mazingira ni machafu, wapenda tutubu. But no, start with yourself. Praise the Lord. Zamani Victoria wangu alijitakasa vizuri, akatabiri watu hapa, watu wakatubu wakilia. Maana mtoto mdogo wa primary school anatutabiria mambo mengine ambayo ni ya historia na ni ya kweli. Manabii, naomba niwaambie, kama kutakuwa na manabii sita, watatu wamesimama Beroya, wanaabudu katika roho na kweli, lakini humu ndani watu hawajafunguliwa kutubu, hao manabii wana kasoro. Maana ule wivu wa Mungu ndani ya nabii unaweza anza kuongea hapa na watu waanze kutubu. Naomba niwaambie waimbaji wa praise and worship, kama mtaimba nyimbo lakini zisiumbe worship ndani ya watu, nyinyi mna kasoro. Roho Mtakatifu anapokuja anatufunulia viwango, conviction inatufunulia viwango ili tujue mapungufu yetu, ili tumtafute Mungu. Huyu Roho ambaye anajaa watu na wanakuwa kwamba yani wapo tu, ni mgani? Haleluya. Yohana 16:7 na 8. Anakujaza na uwepo wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 3:16, maana wewe ni hekalu la Mungu. Whatever should be happening in our life is worship, because you are a temple of God. Praise the Lord. Ili nimeliongea. Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 11, Roho Mtakatifu anakupa ufunuo, hekima na nguvu. This one sounds good. Anakujaza ufunuo, nguvu na hekima. Wapendwa, ufunuo is not only kusema ninaona chura. Wapendwa, naona chura, wapendwa, naona chura, nimefunuliwa, naona chura mimi. Naona chura. Natembea katika ufunuo mimi. Yaani pale kanisa nafunuliwanga. Amen. Ufunuo, revelation power operates in every aspect of our life. Even in the way you do your work, even in the way you do your business. Roho anakufunulia what you are supposed to do. Kuna siku moja nimepanda kwenye matatu na Yule dereva na kondakta wakawa wanabishana pale mwisho wa lami kwa sababu ya abiria. Nikasikia sauti ndani mwangu, "Bwana, songeni pale Falcon." Kuna kijana mwingine kondakta hivi mrefu sana, anapenda kujiita Juma. Ambia Juma, tusonge pale Falcon, tutapata abiria. Dereva akaambia, unajua pastor anaongea. So tukasonga, tukifika Falcon tukapata watu wanatoka kuzika mtu. Saa hiyo wakajia gari, wakaenda shuka Backstan. Tukifika pale Backstan, sijui kulikuwa kumekuwa na mkutano hapo St. John's, wengine wakaingia wakajaa, wakapata nauli mara mbili. In your daily life you need a revelation. Yesu aliwapa ufunuo kuhusu kuvua, aliwaambia weka kilindini. Walikuwa ni wavuvi hao. Hakuja akaanza kuambia hey, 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 naona kiboma, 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 kiboma. He came in a professional language. Praise the Lord. Maana saa zingine tunamfuga roho kama paka, yaani unataka afanye istizahi ndio watu waamini. Hapana, the purpose and the product is more important than the feelings and the emotions. He only told them, guys, launch the deep. Anaambia mna chochote? Asema hatuna. He talks to professionals. Wanampa professional a complaint. We've told you the whole night. Maana usiku leo anapatikana samaki. We told you the whole night. Akawaambia like a professional, launch the deep. And the guys obeyed. Wakasema at your word. Bwana asifiwe sana. Nyinyi ambao mnafanya kazi, you need this revelation power and you'll excel in whatever you do. Nyinyi wafanya biashara, umechukua njugu zako umekaa nazo mlango saba, na kumbe kuna Parents Day Beula, unakaa nazo mpaka jioni. Ukitaka kujua mtu hajauza vizuri, anatafuta kufunga na bado ni nyingi, unaonanga amenuna, hata ukimsalimia anakusalimia with a happy face. Praise the Lord. Lakini somebody who walks in a revelation power atajisikia roho anampeleka atembee kidogo, acha nitembeze kidogo, na akifika Beula anapata kuna Parents Day na zinanunuliwa zote. Revelation power inakusaidia even in your work. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna kijana ambaye nimekuwa nikishauri for the last 10 years. Naambia kijana, tafuta kazi ufanye. Kijana yule ananiambia mimi ni full time. Naambia show me the church ambayo umewekwa. Mungu hawezi kuweka full time bila kanisa. Amen. Hallelujah. Revelation inaleta productivity ndani ya maisha yako. Revelation inasaidia mama kujua leo jamaa amerudi jioni ana stress. Revelation power italinda ndoa. Most of the women are operating with the traditional power, not revelation power. So anafuga mkewe vile ambavyo aliona kwao wakifuga. Kule kwetu ambako nimezaliwa, ladies expect 85% from their husbands. So when you sort out cases with the Luhya women, expect ukitaka umfurahishe, mruhusu accuse mumewe. Most of them lack revelation power. I was handling a family kule Shululu whereby this lady namwambia kwamba huyu jamaa amekuja kwa Yesu, sasa tumlee katika imani. Anasema lakini unajua mzee anatakana awe na boma. Kwa hivyo kama anataka Kuoa mke wa pili si vibaya, maana kikwetu ni sawa. Tradition. The faith doesn't allow it. She's in tradition. The day ambapo nilikuwa naunganisha harusi ya kijana hapa, I had a problem with the father, a born again ambaye ameokoka mbele yangu, anasema mimi ni Mluya, mwanangu hawezi pika mwanamke kisu nikiona. Hao vijana tafuta vitu vyao. Maana siku hizi wanapeananga ring mbele ya watu tena goti chini. Will you marry me? Imitating Nigerians. We didn't do that. Kuna nyingine imekuja, sitaki Beroya. Ukipanga harusi Beroya usilete champagne, itavunja chupa. Praise the Lord. Na nowadays vijana wanataka ukisha lazima umuulize, will you kiss the bride? Anasema ya mzee, zima hiyo. Tradition against revelation. Sasa huyu kupiga mkewe kiss kanisani, kwani amelala naye? Ni kiss tu. Tradition against. The day Victoria ataolewa, I'll be watching when the guy is kissing her. Ili nione if she's up to the standard. Asipopeana mdomo vizuri, nimuite niambie mwanangu utaniangusha. Revelation, what am I talking about? Nasema kwamba Roho anakupa ufunuo not only in a limited way, in every aspect of life. Atanifunulia wakati nimekwaza mami. Hallelujah. He gave you a revelation. Ili the revelation of God is about his glory. Whatever he will reveal should bring an end result called glory. To who? To God. Hallelujah. Roho Mtakatifu anakulea kuzaa tunda la Roho ndani ya maisha yako. Naomba nikwambie, tunda la Roho inaongea sana kuhusu your preparation, your meditation, your surrender, your commitment. Maana hakuna mti unazaa tunda ghafla. Hapa mahali pa tunda la Roho pana shida sana. Watu wengi wanang'ang'ania kuwa na karama za Roho, lakini hawataki tunda la Roho. Wakati mtu amekasirika anataka jambo lake, huwa hakumbuki Roho ana faida. Lakini watu wanataka Roho wakati sasa ndimi zinaongelewa kanisani. Tunda la Roho is about your character. Kuna mambo yanatahiriwa ndani ya moyo wako ili mtu akiangalia anaona huu ni mti fulani. It gives you an identity. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili. Watu ambao wako ndani ya mambo haya hawaishi chini ya sheria. What does it mean? You don't need kuwekea vigezo, maana wao tabia yao inadhihirisha who God is. Praise the Lord. Hallelujah. Wapendwa, tungejipima hapa eneo la tunda la Roho, tungeenda mbinguni. Ile eneo tungeenda mbinguni. Yaani ukae tu ujihoji pale tunda la Roho da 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 da, ujihoji, utaenda mbinguni. Naomba mtu anisomee Wagalatia 5:22 Kiswahili. Alfred.
Kitabu ni kile cha Wagalatia 5 mstari ni wa 22.
Kwenda mbele.
Unasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23 nasema upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Aha, endelea.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Jambo ambalo Naomba nilete into perspective. Kumbe tunda la Roho, Pastor Kazos, it doesn't just come automatic. Kwanza unasulubisha mwili na tamaa zake. Kwa hivyo kuna planting and weeding, isn't it? Maana ili mahindi yangu yakuwe naondoa kwekwe. Kwa hivyo kwekwe ni mwili na tamaa zake. Mkisha dili na hizo, itadhihirika tunda la Roho maishani mwako. Kwa hivyo kumbe kuna kazi ya kufanya. Mwili unakwambia usipende mtu, ujipende sana. Tamaa inakusukuma kutenda jambo fulani. Kiburi kinakufanya usiwe na upole. Uchoyo unakunyima utu wema. You deal with those things. Unaondoa hizo kwekwe. How do you do? Unasulubisha mwili na tamaa zake. Kumbe that's why I am struggling. Kumbe that's why you are struggling to walk in the spirit. There is something to be done. Mwambie jirani kuna kazi ya kufanyika. Haleluya. Mwambie jirani kuna kazi ya kufanyika ili tunda la Roho lidhihirike. Mwambie jirani lazima usulubishe mwili na tamaa zake. Now you know why you are struggling. Dada alikwambia kwamba haliji ghafla, no, there is a struggle. Sulubisha mwili, sulubisha tamaa zake, ruhusu Roho Mtakatifu kutawala, maana mwili siku zote unapigana na Roho na wala hauwezi kutii Roho. Kwa hivyo ni wewe ruhusu Roho kutenda kazi maishani mwako, ung'oe hizi kwekwe, and now you will walk in these things. Praise the Lord. Uliza jirani, wewe unaomba kiasi gani? Wiki hii umefunga siku ngapi? Muulize jirani. Penda maandazi hapa hufungi. Finally for today, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Naposema anatusaidia, unatakana unaandika ananisaidia. Maana alisema mlengwa ni wewe individually. Anakusaidia kuomba. Amen. Tunasaidiana kwenda mbinguni, isn't it? Mimi nawarudishieni damu yenu ili ng'ang'ane na yale yangu. Kwa hivyo nawaambia kweli ili niwarudishie damu yenu ili ng'ang'ane na yale yangu. Uliza tu jirani, yani kwenye hizo siku 19 saumu yako imekuwa siku ngapi? Maana in every 7 days a Pharisee, Farisayo, lile wale Mayahudi wale Farisayo walikuwa in 7 days anafunga mara mbili. Farisayo wale walisulubisha Yesu wale, kwenye kila wiki walifunga siku mbili. Farisayo, these wicked guys who crucified our Lord, kina Judas na Kayafa, in every week walifunga siku mbili. Amen. Na walitoa zaka. Na Biblia inasema haki yetu isiposhinda ya Mafarisayo, hatuna nafasi katika ufalme ujao. Are we together? Sasa muulize jirani, haya maeneo mawili yanatajwa hili la saumu. Maana Farisayo, yani lile Farisayo linafunga siku mbili kila wiki. Farisayo lile jinafiki linafunga siku mbili kila wiki. Aya, sasa wewe kama uko below Farisayo, aya, ongea na jirani, muulize kwenye hizo siku 19. 19 inamaanisha 14 plus 5, isn't it? Ambapo inatakana mtu amefunga minimum au amefunga ile ya kifarisayo at least 5 days, ile ya kifarisayo at least 5 days, within 19 days. Are we together? Kwa hivyo within these 19 days, ile angalau amefunga kifarisayo, anatakana amefunga siku 5. Ongea na jirani. Hatari ni nyingi katika imani hii. Majaribu ni mengi katika imani. Hata sisi wachungaji tunahitaji watu wa kutushika mikono na kutuombea. Ili nisimame na wewe nikusaidie kusimama, I need prayer so that I can pray for you to pray. Are we together? Yesu akishajua hatari Praise the Lord. People are relentlessly, watu kwa bidii bila kuchoka wanatafuta vile utakufa, alafu wewe unakula sima. Wanatafuta vile utafilisika ili niwe na gari, alafu wanatafuta sima tu, kula sima tu. Unajua wewe ni mdogo mdogo, hata ukala nyingi watu hawezi jua, unaweza wadanganya umefunga. Oh, anatufundisha kuomba. Maombi ni kusimama mbele ya baraza la Mungu. Sasa wewe ni mami, si Mungu, isn't it? Hebu kaa. Hebu mnong'onezee mami. Hebu muombe mami hapa. Na watu wasisikie, maana maombi si watu huwa hawasikiani. Muombe mami ile ombi nimekwambia. Umesikia? Mpe basi. Utampa. Uliza jirani, kuna umbali gani kati yako na Mungu? Unataka vitu lakini wewe uko mbali na Mungu. He can't give you. Ilibidi Ana akimbie nyumbani aende kukaa hekaluni, kule ndo Eli yuko. Inatuonyesha nini? You need to go where the presence of God is. Only in prayer. Maombi ni ziara ya kwenda kusimama baraza la mbinguni na kusema yale Mungu alikuahidi ukitumia neno lake. Maombi ni ziara ya kwenda mbinguni, kusimama mbele ya baraza la mbinguni, uongee na Mungu yale aliyokuahidi ukitumia neno lake. Amen. Saumu ni kuingia chumba cha ndani cha Mungu ili muongee siri za kina na Mungu. Saumu ni kuingia chumba cha ndani cha Mungu ili muongee siri za kina na Mungu. Amen. Kuna mambo ambayo Victoria anaweza kuniambia mbele ya wenzake ama Benson, lakini kuna mambo ataingia bedroom. Prayer shows about your relationship with God. Are you a stranger to God or you are related? Are we together? Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Kwa mama wa kizazi hiki, shetani ameweka mtego ndani ya wazee. Akitoka mtego huu anashika mtego huu. We want to see women who pray, who don't just complain. Pray these guys into faithfulness. Praise the Lord. Sasa kama kuna mnyama wa kuchungwa na maombi ni mwanamume. Sasa leo sitaki ufanye na utako. Nataka uende ujihoji mwenyewe na Roho na ujiulize, am I walking up the standard Mungu anataka? Mbona Roho hachipuki kutenda miujiza maishani mwangu? Mimi sasa nikiona vijana wa kudansi dansi tu mikutanoni nina tatizo. Natamani kijana ambaye amepatana na Roho Mtakatifu akisimama kuhubiri, I feel like retiring. Na kijana anaweza tu kufanya hilo akijaa utembezi wa saa na Roho Mtakatifu. Natamani nione wamama ambao wanaweza nyamazisha wazee. Kunyamazisha asiseme kwamba hey, nyamaza usiongee hapa, kula mchunga na usilalamike. No. Silencing the spirits that fight husbands. Maana hata Edeni aliyetafutwa ni Hawa. Takes prayer. Praise the Lord. Ninatamani nione wanaume who will empower their wives wahubiri kama wangu. When I send my wife to preach, huwa sina wasiwasi because najua ile assignment nimefanya. Leo hii Mungu akataa kunipumzisha, anipumzishe mami. Akataa kunipumzisha, sina tatizo na mami hata kidogo. Why?
I stand before God for her. Kama kuna mtu naombea kuliko watu wote duniani ni mke wangu, maana ndiyo dawa itakayonifanya nisimame katika utakatifu. That's why kama kuna mtu nimewahi kukemea sana maishani ni mke wangu. It's very hard to be married to Ibrahim. It's completely hard. This lady is great. Pigia Mungu makofi kwa sababu ya huyu dada. I have a problem. You are great. Lakini it was not easy. It took prayer. Unajua hivi ulivyo, kuna maroho mengi sana ndani yako. Yaani huyu kijana hapa, samahani baba, lakini nakuona leo wewe ndio. Unajua huyu kijana hivi alivyo ni kijana mmoja mpole, handsome, hard working. I know him, he's my friend. Lakini the spirits to conquer ili hii ufalme uinuke takes a lot of time in prayer. Bwana asifiwe sana. Now imagine nikiwa nimesimama hapa, I'm imagining Ibra akiwa askofu. Lazima nimchonge vile mtu anachonga mwiko in the prayer room, ili nimuondoe some spiritual world. The same to you. Mwambie jirani, kuna ulimwengu wa kiroho around you to be conquered. Praise the Lord. Prayer will help to format you. Hili somo la Roho Mtakatifu ni refu. Naomba leo nitalimalizia hapa. We'll teach again next year by the Holy Spirit or when God allows us, katika hii perspective ya wewe ndiye mlengo wa Roho Mtakatifu. Next week we are starting another topic. Lakini natumai ushaacha ule ujinga wa ukifikiria Roho Mtakatifu nafikiri tu kutabiri. Jitabirie kwanza. Roho Mtakatifu nafikiri tu kutenda muujiza, jitendee kwanza kwa huyo Roho. Let him start with you. One of the greatest miracles the Holy Spirit can give you is power over sin. Tutembee katika Roho ili mtu akikuona anaona mtu aliyejawa Roho, si mtu aliyejawa karama za Roho, mtu aliyejawa Roho. The church today ni la watu waliojawa karama za Roho. Natamani nione watu waliojawa Roho, ambapo tunda, karama, nidhamu, mazao, it is all complete. Utakapofika hapo, whatever is inside will be unhindered. Roho Mtakatifu anashinda maroho yote, hata ya kwenu Chirundu, maana aliyatangulia, ya kwetu Bunyore, maana aliyatangulia. Nachuchumia haya mambo ninayofundisha yaishi ndani ya maisha yangu, ili nione yule Ibrahim aliyetumwa duniani, ili nikimaliza kazi nipokee taji.
Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri ya ushindi, maana ametujaa. Haleluya. Waliojazwa na Roho Mtakatifu hawana ubaridi ndani mwao, wako na nguvu, wako na ufunuo na wako na uwezo. Nataka tu uende tu ukamshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Nataka tu ukamshukuru Bwana, inua tu mkono yako, mwambie Bwana ni asante. Yaani mwambie tu Mungu ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante, ni kwa sababu ya mafundisho ya leo kuhusiana na Roho Mtakatifu ambaye wewe ndio mlengwa. Mwambie Bwana, acha Roho Mtakatifu ndani mwangu akanisaidie kuomba, akanisaidie katika mafunuo, akanisaidie katika hekima, akanisaidie ili kwamba nikauweze kujaa na sura yako. Mwambie tu Bwana nisaidie, maana utakapovalishwa sura ya Mungu, basi mapepo yatakuwa hayana ruhusa kwako. Wewe utakuwa ni mshindi, magonjwa hayatakuwa sehemu yako, hali ambazo zinaendelea hazitakuwa sehemu yako, maana sura ya Mungu ikiwa ndani yako, wewe unafanyika kuwa mshindi. Asante Bwana. Nataka tu tukaweze tu kumwabudu Bwana tu kwa wimbo mmoja. Nataka kwamba ukaweze tu kumshukuru Bwana na Itakuwa ni salama. Inua tu mkono yako kwa Bwana.
The stage, Lord, and have your way. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, Lord, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified. Take the stage, Lord, and have your way. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, Lord, please take the glory. I'm satisfied just to see you glorified. Oh, take the stage, Lord, take the stage, Lord, and have your way. I'm just a vessel and nothing more. When you're done, Lord, please take the glory. I'm satisfied just to see